Mtazamaji, nikualike tena katika siku ya leo, ikiwa leo tunaelekea siku, leo ni siku ya 4 katika masomo yetu ya juma la uwakili, na hapa ni katika kanisa la Adventista wa Sabato Jangwani, mahali ambapo mikutano hii inaendelea. Ni kushukuru sana kwa kutoa muda wako kutufuatilia, lakini pia ni washukuru waumini wote ambao kila siku mmekuwa hamkosi katika mikutano hii siku za maombi. Bwana awabariki sana. Katika wasaa huu, somo la leo ni somo zuri sana. Yaani kama kuna wakati ulitakiwa usiache kufuatilia mpaka mwisho, mtazamaji, ni somo la leo. Lakini kama kuna wakati ambapo kanisa lilipaswa lijae, ni somo la leo. Somo la leo ni moja kati ya tatizo kubwa katika jamii, tatizo kubwa katika familia, tatizo kubwa maofisini, tatizo kubwa mashambani. Ndilo somo la leo. Kumbuka hili ni juma la uwakili. Wengi wanadhania kwamba uwakili ni zaka na sadaka. Uwakili ni zaidi ya zaka na sadaka. Na ndio maana jana tuliona mambo ya muhimu kuhusiana na familia, kuhusiana na mambo ambayo wanafamilia wanapaswa kuyazingatia. Na utagundua ya kwamba kwa somo lile la jana, ndoa yako haikubakia kama ilivyo, wala ndoa yangu haikubakia kama ilivyo. Kwa hiyo niendelee kukutia moyo kutenga muda wa kuhudhuria. Jana tuliona kukuza mahusiano yenye viwango, kukuza mahusiano yenye viwango. Leo somo letu lina kichwa kinachosema kukuza tabia za afya ya akili. Kukuza tabia ya afya za akili. Afya ya akili. Afya ya akili. Watu wengi wanafahamu dawa za kusaidia na kukomesha magonjwa mbalimbali. Dawa ambazo mtu anaweza akameza. Dawa ambazo mtu anaweza akameza, dawa za asili. Na watu wamechagua madawa mbalimbali ili kuhakikisha ya kwamba wanakomesha mchafuko wa tumbo. Wanapokuwa na koo linalokereketa na wanapokuwa na maumivu ya misuli, wanajua dawa za kumeza. Na wanapotatanishwa na maumivu ya mwili, mwili unapokuwa unauma, wataalam wanaandaa dawa mbalimbali na wataandaa mpango muhimu wa kumuendelea, mpango muhimu wa kumsaidia huyu mgonjwa, kumwendea ili wamwendee mtaalamu wa afya. Wanandugu wanakaa pamoja, wanasema huenda twende hospitali ya Ikonda, tuende hospitali ya rufaa pale Mbeya, tuende hospitali ya rufaa ya Muhimbili, ili washughulike na matatizo ya mwili. Je, wangeweza kumwendea mtaalamu wa afya ya akili kama wangepata uzoefu wa mawazo? Wangeweza kumwendea mtaalamu wa afya ya akili kama wangepata uzoefu wa hisia? Je, wangeweza kumwendea mtaalamu wa afya ya akili kama wangepata uzoefu fulani wa muhemko? Wengi huwa hawaendi. Kwa nini? Pengine ni kwa sababu ya kuogopa kunyanyapaliwa, kwamba anaumwa akili huyu, amekuwa chizi huyu. Kwa wagonjwa wengi wa afya ya akili huwa hawaendi kwa wataalamu sababu ya hofu kwamba wanandugu wanapofahamu na kumchukua kumpeleka. Mfano Tanzania hii tuna hospitali nzuri ya afya ya akili kule Mirembe, Dodoma. Anaanza kuhofu kwamba wanaweza wakaninyanyapaa, watanicheka.
Watanicheka. Kwa hiyo mara nyingi watu hawaendi. Hawaendi. Pengine kwa sababu wanaogopa, nimesema kunyanyapaliwa. Mifano hii inatukumbusha jinsi tusivyojiandaa kukabiliana na dalili za hisia, dalili hasi za magonjwa ya akili, dalili hasi za mihemko. Hatuwezi kusahau kwamba ni wajibu wetu kama mawakili wa Mungu kusimamia afya zetu, na kwamba hakuna afya bila afya ya akili. Afya ya akili ndiyo afya mama kwa mwanadamu. Afya ya akili. Afya ya akili. Huenda unajiuliza, hivi afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni nini? Kama vile katika afya ya kimwili, hii afya ya akili haiwezi kuelezwa kama ukosefu wa ugonjwa. Wengi wanaumwa na kusababisha wengine kupata dalili za huo ugonjwa hata kama hauonekani kwa ukamilifu wake. Wengi wanaumwa afya ya akili. Afya ya akili. Afya ya akili isiposhughulikiwa ndio utasikia mtu amekunywa sumu amekufa. Afya ya akili. Utasikia mtu amejinyonga. Afya ya akili. Utasikia mtu amejikinai, kama ni kwenye ndoa anakwambia narudi kwetu. Afya ya akili. Afya ya akili inahusu maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza, mawazo. Eneo la pili, hisia. Eneo la tatu ni mwenendo au tabia. Maeneo haya matatu ndiyo yanagusa afya ya akili. Afya ya akili. Afya ya akili. Mtazamaji, afya ya akili ndio afya mama. Afya ya akili. Magonjwa mengi yanasababishwa na mwanadamu kupata itirafu katika akili. Afya ya akili. Nimesema afya ya akili inahusu maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ni mawazo, eneo la pili ni hisia, na eneo la tatu ni tabia. Mawazo, hisia, tabia au mwenendo. Mwenendo au tabia. Pale mtu anapofurahi na kufurahia ustawi wa akili au saikolojia, akitumia uwezo wake mzuri, akikabiliana na msongo kwa mafanikio, akitazama yaliyopita kama kuridhika, yaliyopita kama kuridhika, akiangalia yajayo kwa utulivu na siku za usoni kwa tumaini, akihusiana na wengine na kufanya kazi zao kwa kutazamia matunda na kwa furaha, tunaweza tukahitimisha kwamba mtu kama huyu ana afya ya akili. Sikiliza, afya ya akili inapimwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza tumesema mambo yaliyopita anatakiwa mtu ayatazame na kuyachukulia kwa hali ambayo sio ya hofu, yani aridhike. Mambo yaliyopita ayatazame kwa kuridhika. Kama ni janga lilimtokea, aseme hili nalo lilikuwa saizi yangu.
Pale yale mambo yaliyopita tunapoyatazama na kuanza kusema haiwezekani, mimi nikafanyiwa hivi, haiwezekani. Naomba nikwambie kwamba imewezekana, ndio maana tayari umetendewa. Likubali, lichukue kama lilivyo. Mtazamaji, inawezekana mme wako kakuacha, akisha kuacha amekuacha. Ridhika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unamwacha Mungu atengeneze njia mahali pasipo na njia. Inawezekana mke wako kaondoka, kakuacha, ni jambo lililopita. Unapaswa kulichukua hilo swala katika mtazamo wa kuridhika ya kwamba hata hivyo mimi sio wa kwanza. Wapo wengi ambao wake zao wameondoka, waume zao wameondoka, na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Wapendwa, huwezi ukaelewa umuhimu wa kuridhika na mambo yaliyopita. Wapendwa, watu wengi leo wanajinyonga, wanajiua kwa sababu ya mambo yaliyopita. Ridhika. Ridhika. Oh, nimemfumania mme wangu. Umeshamfumania. Umeshamfumania tayari. Na mme wako sio wa kwanza kufumaniwa, kuna wanaume wengine pia walishafumaniwa. Chukulia tu limeshatokea, limepita. Haleluya, limepita. Waswahili wanasema yaliyopita yaliyopita. Najaribu kushughulika na engo hii ya kwanza. Ni engo ambayo kama wakili usipokuwa makini utakufa kabla ya wakati wako. Nikuulize swali sasa, jambo limetokea alafu ukasema sikubali. Wale ndugu zangu kutoka kule Njombe na Iringa, si mwisho unaenda kujinyonga? Eti dada pale nyuma unajinyonga? Yaani ukiona mtu amejinyonga, mtu ameamua kunywa sumu akafa, tatizo hakuwa na afya ya akili. Na Bwana ameona katika kanisa la Waadventista wa Sabato, juma la wakili lishughulike na afya ya akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza tumesema jambo lililokwisha kutokea limetokea, lipokee kwa kuridhika. Usiseme mimi sikubali. Ukubali usikubali, limefanyaje? Mzee Mtinda, kuna mwaka gari yangu ile Pajero nilimwazima rafiki yangu. Rafiki yangu ni rafiki hasa kwa sababu amefika mpaka nyumbani kwetu Mlimba. Hata leo nikidondoka kama natafuta mtu akusaidia kuendesha gari, yeye anaweza kaniendesha kunipeleka mpaka nyumbani. Rafiki yangu ambaye ni shemeji yake Mwangi hapa, ameoa dada yake Mwangi, yuko pale Mbeya. Sasa nikamwazima gari tukiwa bado jipya jipya tu, hiyo Pajero. Miaka ya nyuma tukiwa Morogoro, yeye akiwa Morogoro na mimi niko Morogoro. Akaniambia, Pastor, dadangu anafanya mahafali Iringa, naomba niazime gari. Sasa rafiki yako unamnyima gari? Rafiki yako unamnyima gari? Nikamwambia funguo hizi hapa, ningependa na mimi niende kwenye mahafali ya dada yako, sababu wewe kama ni rafiki yangu, dada yako pia ni rafiki yangu. Nikampa funguo. Alipoenda akamaliza shughuli, akafika salama, anarudi. Anafika sehemu moja kwenye kona ya kuingia Misufini, makao makuu ya ECT. Nilikuwa nakaa mule ndani miaka hiyo nikiwa manager wa Adventist World Radio. Kona anakutana na bodaboda. Kwanza gari ilikuwa mbele yake, ikasimama, ikamruhusu pita. Ile anapita bodaboda, haijiulizi mbona gari imesimama, ikazunguka. Tupwa huko. Wakati huo bodaboda walikuwa wanakaa umoja kao, ikitokea ajali wanakufukuzia mwenye gari mpaka wavunje vunje gari, ikiwezekana wanachoma gari.
Sasa yule rafiki yangu ni mtaalamu wa kuendesha gari, ni dereva hatari. Akaanza kuchomoka na gari, boda boda wanamfuata. Wakifika ubavuni anawasukuma kidogo hivi, ili kama ukanyaga si wakanyage moja kwa moja. Gari ilikuwa na ngao. Akafika akaingia makao makuu ya jimbo lile pale ICT. Alipoingia wakajaa boda boda kibao. Askari wakapiga simu polisi, tumevamiwa. Zikaja defender kama mbili hivi zikasomba wale watu. Wanasema wewe amegonga mtu. Kurudi pale kumbe aliyegongwa alikuwa si ana leseni, si alikuwa ana bima. Walimbeba ndugu zake walikomkimbiza, hatujui mpaka leo kama alipona, alikufa, si nini. Kwa hiyo baadaye wakaambiwa nyinyi ni wavamizi, mbona aliyegongwa hayupo? Baada ya ile ajali mtu mmoja anaifuata, Kikiwa, usiwape vijana magari. Hivi kama leo wenyewe bado kijana, hiyo miaka nilikuwaje? Yaani watu ukiwa na gari tu wanaona wewe mzee. Na wakalalamika sana, unajua hawa vijana bwana, hawa vijana bwana. Angalia sasa wamemharibia gari mchungaji. Wananifuata, nikamwambia ninachoangalia ni uzima. Na ni kanuni yangu mimi, nikisikia kitu kibaya, jambo la kwanza ninakikubali kwamba kimeshatokea, kwa sababu hata kama nikikikataa haibadilishi jambo lolote. Kuna mtaalamu mmoja wa afya anaumia sana, aliyekuwa anamhudumia mke wangu. Mzuri sana mtaalamu. Alikufa wakati wa msiba wa mdogo wake. Alipofika kuangalia mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho, akaumia sana. Kwa nini mdogo wangu amekufa? Kwa nini? Kwa nini? Akadondoka chini, kimbizwa hospitalini, wanafika, mbona ashakufa? Wapendwa, vifo vingi ni kwa sababu afya ya akili haipo. Ridhika. Ninaongea, nafahamu huenda mtazamaji kuna jambo unapitia. Hilo jambo wewe si wa kwanza, si wa kwanza. Wapo waliopitia. Chukua tu, limetokea, Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kuliangalia, na ile la kwanza uwe makini sana. Siku zote wapambe nuksi. Wapambe. Usikubali, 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 usikubali. Kakufanyia hivyo mume wako, mke wako, usikubali. Jifunze kutulia. Chuja washauri. Mshauri anayekushauri vibaya, achana, achana, achana naye. Kwa jambo lililopita, jitahidi, mwambie Mungu nisaidie, nilikubali, niridhike. Lakini jambo ambalo linakuja, liangalie jambo linalokuja kwa utulivu. Inawezekana unapitia jambo fulani, mgogoro fulani, changamoto fulani ambayo ukiangalia mbele unaona kabisa ya kwamba huenda ndoa yangu itavunjika, huenda biashara yangu inakwenda kuanguka, huenda. Sikiliza, kuwa mtulivu. Haleluya. Kuwa mtulivu. Utulivu ni tiba. Utulivu ni tiba kubwa sana. Tulia, sikiliza nyimbo zilizotulia. Usisikilize nyimbo zenye midundo, zinafanya akili inachanganyikiwa. Mziki, piano iliyotulia hivi, akili yako inatulia. Omba, soma Biblia, hasa Zaburi na Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yanayokuja usoni yatazame kwa matumaini. Leo waumini wengi wameshindwa kuwa wafanyabiashara kwa sababu wamesikia biashara zina changamoto. Sikiliza, wewe ukitaka kufanikiwa, peleleza waliofanikiwa, wasikilize waliofanikiwa, walioshindwa usiwasikilize. Hata katika ndoa. Ila bahati mbaya wataalamu wa kushauri ndoa wengi hata ukienda kwenye ile wanaita kitchen party, kina mama wanaongea sana, ukifuatilia hana mme. Na ndio wanakuambia mwanamme lazima mweke hapa, umweke hivi. Mwanamme anatoshaje hapa jamani? Na wewe bibi harusi ukiwa mjinga unabeba hilo, unaanza kuhangaika kumweka mwanamme wako wapi? Hapa, mpaka ndoa yako inafanyaje? Ukiona mwanamme amekaa hapa, Tambua tu kwamba umeolewa na taila. Iko hivi, mwanamume ni kichwa. Yaani kichwa kimekaa mkononi. Huyo ni nani? Taila. Kwa hiyo wala usitambe. Eti mimi ndo naongoza familia. Unaongoza familia? Tokea lini matairi yakasema mimi ndo naendesha gari kama injini haipo? Hata kama ni kweli matairi yanaonekana, lakini nani amefanya matairi yazunguke? Si injini. Mama, utaonekana mambo yakifanikiwa inatosha, sio mpaka wewe ndio uwe injini. Ukitaka uwe injini haiwezekani, utajiumiza bure. Kwa kama kuna jambo ambalo unalitazamia, wale wanafunzi, fikiria Division 1. Wale wanachuo, fikiria GPA ya juu. Wafanyabiashara, fikiria mafanikio, jenga urafiki na waliofanikiwa. Haleluya. Epuka wasiofanikiwa, watakurudisha nyuma. Unauza nini? Unauza nini? Unatembeza mayai. Tokea lini mayai yakamuinua mtu? Kuna watu wanauza mayai wamesomesha watoto mpaka chuo kikuu. Kuna watu wanauza mkaa kwenye mafungu wamesomesha watoto mpaka chuo kikuu. Hao ndio watembelee. Haleluya. Haleluya. Afya ya akili. Afya ya akili. Tunaweza kuhitimisha kwamba mtu kama huyo, yani maana yake ambaye yaliyopita analidhika nayo, yajayo anayatazama kwa utulivu, lakini mambo ya mbali zaidi anayasubiria kwa matumaini. Huyo ana afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye matatizo ya akili na mihemko huwa wanakuwa na ugumu katika moja au zaidi ya maeneo ya msingi ya afya ya akili. Wanakuwa na ugumu kati ya moja au zaidi ya maeneo ya afya ya akili. Kumbuka, afya ya akili inahusu mawazo, afya ya akili inahusu hisia, afya ya akili inahusu tabia. Tunaposema hisia, tunasema mihemko. Kwa ili ujue kwamba Pastor Kikiwa ni mzima, ana afya yake ya akili iko vizuri, utampima wakati wa matatizo. Wakati wa amani kila mtu mzima. Wakati kuko shwari hautajua mgonjwa. Akipata tatizo, je, ana react vipi? Anapambana nalo kwa namna gani? Mtu mwenye afya ya akili, watu wakisikia tatizo la Kikiwa, wao wanachanganyikiwa kuliko Kikiwa mwenyewe. Hello, hamjai kuona? Mnafika kumpa mtu pole, mnakuta ndio anatia moyo, jamani ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya nini? Hapa kuko salama. Kama hapa hapo salama, sema haiwezekani. Itakuwa mawifi, atakuwa mama mkwe. Yaani watasingiziwa, kila mtu atasingiziwa kama afya yako ya akili haiko vizuri. Na mara nyingi utaenda kwa waganga, mwisho utaishia kuwa mchawi. Bwana atusaidie. Watu wanaoumwa kwa sababu ya mpangilio wa mawazo usiokuwa na afya waweza kuwa na hali hasi katika mchanganuo wanaofanya kuhusiana na wao, lakini pia na wengine. Yaani kama afya yangu ya akili haiko vizuri, mambo yangu mwenyewe hayataenda vizuri, lakini mtazamo wangu wa watu wengine na waona vibaya, nyie mkicheka nasema umenicheka. Kumbe nyie mna stori zenu. Utasikia wamenicheka. Hamna, wale sio wazuri wale. Ulijuaje wamekucheka? Mimi nilikuwa napita wakacheka. Wewe umewakuta, unajua wanaongea nini? Hello? Mwenye afya ya akili anasema hivi, iwe wamenicheka, hawajanicheka, shauri lao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie, migogoro mingi ni migogoro ya kufikirika. Migogoro mingi sana. Umefika sehemu ukakaribishwa, bahati mbaya ulifika sikio kuna kande, hawakuniheshimu kabisa. Nimeenda ukweni wananipikia kande. Jamani, ndio uwezo wao. Hello? Mwenye afya ya akili anasema kumbe ndio uwezo wa wakwe zangu. Anapiga kande kwa tabasamu, siku zinafanyaje? Zinaenda. Kesho anaenda kuleta mbuzi zawadi. Jamani, kuku zawadi, usiwaambie nipikieni zawadi, wao watajijumlisha. Haleluya.
Afya ya akili. Lakini mtu ambaye afya yake ya akili, mawazo yake hayana mpangilio, ana changamoto ya mazingira. Utasikia Sumbawanga pafai. Ukisikia mtu anakuambia Sumbawanga pafai, wakati wengine wanajenga magorofa, tatizo liko wapi? Hivi tunaelewana? Utasikia yani dokta Sumbawanga pafai. Dokta Magogo umekaa miaka mingapi hapa? Anakuja mtu anakuambia Sumbawanga pafai. Shida iko wapi? Yaani akili yake imeshaathirika, kila anachokiona yeye ni shida tu. Akifika hapa kanisa, kanisa yenyewe kubwa mno. Likiwa dogo, kanisa lidogo mno. Yaani yeye chochote akifika anaona shida, shida. Akiangalia hapa, nini malumalu? Malumalu gani hizi? Nilikuwaga nimeona kwenye video fulani, ile ni ya video. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Afya ya akili. Wanaweza pia kuwa na mashaka. Mashaka na wao wenyewe, yani mashaka binafsi. Yeye mwenyewe hajiamini. Hajiamini. Ukimwambia njoo ongea kidogo hapo, Akipangwa kuhubiri, mzee naomba tu mimi mniache. Watanielewa mimi, watu wa Jangwani mimi. Nitahubiri nini kwa watu wa Jangwani? Ana tatizo hapa. Lakini pia wanakuwa na mashaka na wengine. Yaani yeye kila mtu ana mashaka naye. Huyu kaniletea chakula. Hiki chakula kitakuwa bure, kutakuwa kuna kitu ndani. Mimi sili. Sili. Unashangaa wenzako wamekula hawafi. Afya ya nini? Wakipima mambo kwa rangi nyeupe au rangi nyeusi, wakikabiliana na changamoto kwa mawazo yaliyojaa hofu na kufikiri kwamba namna, kufikiri kwa namna isiyoleta mantiki ili kufikia katika hatima iliyovurugika. Leo wanasema vijana, mtu wa namna hii anakuwa amevurugwa. Amevurugwa. Hii vitu anaviangalia kwa mtazamo tofauti tu. Akicheki hivi, Angalia hata hawajaja wengi kanisani, itakuwa Jangwani hawanipendi. Mimi nimejifunza hata akija mmoja mbele, kwa nini? Haleluya. Natamani uelewe somo la leo. Kumbe ni uwakili pia kuridhika, ni uwakili kuwa na tumaini, ni uwakili kuwa na utulivu, ni uwakili. Bwana atupe utulivu. Watu wengi wenye matatizo katika kazi, watu wengi wenye matatizo katika ngazi ya hisia zao wanaweza kufadhaika wanapokabiliana na magumu kidogo, wanapohisi wivu na kijicho, wanakuwa na wivu na kijicho. Yaani kama ni mama akiona tu mume wake kasalimiana na mtu tu, niambie yule vipi, mbona alitabasamu? Mbona alikuchekea yule mama, niambie. Oh, mimi ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo mzee wa kanisa ndio chekecheke na wanawake wa Jangwani? Hivi mambo yapo hayapo? Lakini pia kama ni mwanamume anamwambia mke wake, vipi? Vipi? Mbona sikuelewi? Uko karibu karibu yani na Yule baba vipi? Ah, unajua mimi ni katibu na yeye ni mwenyekiti. Kwa hiyo mkiwa katibu na mwenyekiti ndio kila muda mko pamoja pamoja. Hivi tunaelewana jamani? Anakuwa na wivu, anakuwa na kijicho. Wapendwa, tatizo liko wapi? Yesu anisaidie, Yesu akusaidie. Wanapokosa utulivu, wanapohisi kukatishwa tamaa kirahisi, yani kidogo tu mmenikatisha tamaa, kama ndio mimi basi kanisa lenu basi narudi nilikotoka, kama kwaya siimbi tena. Wepesi kukatishwa nini? Mtu mwenye afya ya akili hakatishwi tamaa, sababu anajua kama anaimba ameitwa na Bwana. Haleluya. Wanapokasirika ni wepesi kukasirika. Wanapojawa na uchungu, ni wepesi kujawa na uchungu kidogo tu wanaumia. Wanajawa na hisia na kulipiza kisasi. Ataona, ataona, atanitambua, atanitambua. Anajikuta anaua mtu na yeye anaishia wapi? Jela. Kapata nini? Shida iko wapi? Kwenye akili. Wanakosa kutambua hisia za wengine. Hawawezi kutambua hisia za wengine. Yaani wao wanashughulika tu na ya kwao. Wale walio na tabia iliyochanganyikiwa wanaweza kukwepa kuchangamana.
Kama ni Dorcas hayupo, idara ya wanawake hayupo, idara ya vijana hayupo, yuko peke yake pekee. Wapendwa, tatizo ni afya ya nini? Akifika kanisani baada ya ibada, huyo wanawake wabaki, anaotoka na amevaa sketi. Bora angekuwa wanawake wanavaa suruali, sema huenda hawatanitambua. Kavaa sketi, wanawake wote wabaki, katoka. Kwa nini? Hajiamini. Hajiamini. Anajitenga tenga. Huyo ni wa kumwombea, huyo ni wa kumtia nini? Moyo. Na somo hili limekuja ili kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa shuleni, akiwa kazini, akiwa katika familia, kama ni mtoto utasikia mama hanipendi, baba hanipendi, wanampendelea mtoto fulani. Ukifuatilia hata unakosa hata uthibitisho wa kwamba yeye hapendwi. Lakini tatizo liko wapi? Akitumwa, wamenituma tuma sana, mbona Jeni hatumwi? Yani kazini, yani anahisi tu, yani amekaa katika hali ya kuhisi. Sikiliza, watu wa namna hii wana tatizo, wana shida ya afya na ya akili. Kama ni mme wako muombee, usipambane naye. Haleluya. Kama ni mke wako muombee, usipambane naye. Ni tatizo liko wapi? Na mtu mwenye tatizo la afya ya akili ukipambana naye ndipo unamchanganya zaidi. Wanaweza wakalia bila sababu. Analia, ukimuuliza unalia nini? Akikuelezea hata uoni kama ilikuwa ya msingi kumfanya fanyaje alie. Na analia kabisa mpaka kamasi zinafanyaje? Zinatoka. Wanalia bila sababu. Na wanaweza pia wakacheka bila kujua kama wanacheka. Sheikh, kumuona mtu anatembea tu barabara yuko peke yake. Tatizo liko wapi? Wanacheka tu. Wanaweza pia kuwa waraibu wa vilevi. Watu wengi wakisha kuwa na tatizo hili, anasema ngoja niende baa ili nikapoteze nini? Mawazo. Wengi. Na hapo ndipo mawazo yanakuja mengi zaidi. Sababu pombe ikiisha anagundua yuko pale pale. Sana sana akapoteza hela. Nikutie moyo wewe ambaye unaenda kunywa pombe kwa sababu eti ya kuondoa mawazo. Kule unaenda kuongeza gharama, unaenda kuathiri uchumi wako. Njoo kwa Yesu. Tenga muda, soma Zaburi. Tenga muda, sikia nyimbo za kiroho wakati mambo yamekuvuruga. Usiende baa. Wengi wanakimbilia baa, wanaanza kunywa pombe, wanaanza kuwa walevi. Tabia zisizo nzuri. Wanaweza kuwa na matatizo katika kula na kulala, yani hawezi kula, anakosa appetite, akilala hapati usingizi. Wanaweza kuwa na shida katika kufurahia maisha, na wanaweza hata kuwa na matatizo na vyombo vya sheria. Yani ikitokea tu ameshtakiwa, yani anaona kila kitu anaonewa tu, yani anakuwa na shida na shida. Kwa namna inayofurahisha, haya maeneo matatu ya afya ya akili yanahusiana kwa karibu sana. Mawazo yanaamua hali ya kisaikolojia, yaani mawazo yanaamua hisia zako na mihemko yako. Ukimwazia mme wako vizuri, hisia zako zitakuwa nzuri kwa mme wako. Ukimwazia mke wako vizuri, hisia zako zitakuwa nzuri kwa mke wako. Ukimwazia vibaya, hata hisia zitakuwa vibaya. Katika hili, kwa wale wanandoa, hata zile huduma takatifu zinashindwa kufanyika. Kwa nini? Ni za kisaikolojia, akili imeumia. We mama unamwangalia, unaona kama mwanamume anakuangalia, kumbe mwanamume anaona kama vile anaangalia nyang'au kitandani. Unategemea nini? Au mwanamke unamwangalia nani, mwanamume unamwangalia mke wako, mke wako akukucheka anakuona kama vile kenge. Hamjawahi kusikia wanawake wanakuambia wanaume wa siku hizi bwana sio watu. Kama sio mtu sema anaweza akawa kenge, akawa mjusi, akawa mbwa. Unategemea nini? Utatumia dawa za kina Ndodi hizo na kina nani wale wengine Za kibona za kusaidia ili uhubiri vizuri, unapoteza muda wako. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Afya ya akili. Na katika hili wanandoa, baba ni dokta wa afya ya akili ya mke, na mke ni dokta wa afya ya akili ya mume wake. Ukigundua, tengeneza mazingira ili mwenzako apone, na anapona taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio muda wa kusema kwani ananihisi vibaya? Hey, sio yeye, anaumwa. Anaumwa. Haleluya. Anafanyaje? Anaumwa. Na mgonjwa huwa hasemwi, anaombewa. Wapendwa, swala la hisia na miemko linaweza likafanya baadaye inaweza kutokea mwanya kwa mwenendo na tabia. Yaani hisia na mwemko ukiathirika, mwenendo wa mtu na tabia yake pia inafanyaje? Inaathirika. Biblia inadokeza muunganiko huu katika fungu lile la kitabu cha Mithali 23 fungu la 7. Biblia inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Mithali 13 fungu la 16. Mithali 13 fungu la 16 inasema hivi: kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Wapendwa, kama kuna jambo la kulinda sana, kuwa makini na nafsi yako. Vile unavyoona ndani ya nafsi yako ndivyo utakavyokuwa. Ukiona biashara yako katika hali ya kuanguka, ya kufeli, itafeli. Bwana tusaidie tuwe na mtizamo chanya. Ellen G. White anaweka swala hili katika uzamivu wa ukomavu wa maadili, sio katika ngazi ya afya ya akili na ustawi wa mwanadamu. Ikiwa mawazo ya mtu ni potofu, hisia zitakuwa potofu. Sikiliza, mawazo yakiwa potofu, hisia zitakuwa ni potofu, anasema nabii. Kwani mawazo yakiunganishwa na hisia hutengeneza maadili. Ukiachia mivuto yako na kuruhusu mawazo yako ya kuelekeze katika mkondo wa mashaka, mkondo wa wasiwasi, mkondo wa kufanya mambo yaonekane kama hayawezekani na kukufanya usiridhike, utakuwa kati ya watu wasiokuwa na furaha kabisa, na maisha yako yatakuwa kituko. Yaani wenzako wanafurahi lakini wewe unalia. Hamjawahi kuona mtu inatokea anakimbia mme, akishakimbia huyo mume, ikatokea akaenda huko akaolewa, huku mume naye akaoa, huyu mwanamke aliyekuja anakula mema ya nchi. Hamjawahi kuyaona hayo? Anafurahi hivi alikimbia nini huyu? Na unashangaa huko nako anakokwenda yanamshinda. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Bwana atusaidie. Afya ni ya muhimu, afya ya akili. Hebu tuangalie wakili wa afya ya akili. Sikiliza, yani wewe na mimi, Bwana anatutaka tuwe mawakili wa afya ya akili. Tutaulizwa, mbona tuliacha akili ikaelekea huko ilikoelekea? Kumbe mimi na wewe tuna wajibu. Haleluya, tuna wajibu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 fungu la 19. Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Tunapaswa kutazama kauli hii kwa muktadha wa chakula chenye afya kinachopaswa kula, na vile vile na vilevi mbali mbali ambavyo tunapaswa kuviepuka. Je, mchakato wa akili zetu ambazo zinasimamia utendaji wa mwili wetu sio sehemu kubwa ya hekalu la Mungu? Na katika waraka wake Paulo anawaandikia waumini wa Korintho akiwaonya kuwa wawe safi sio tu kimwili bali kiroho pia. Timotheo wa pili 7 fungu la kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hiyo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mawakili wa rasilimali zote ambazo Mungu ametuwekea mikononi mwetu. Hii ni pamoja na mawazo yetu, hii ni pamoja na hisia, hii ni pamoja na mihemuko, hii ni pamoja na tabia zetu. Rasilimali iliyo bora na ya thamani namba moja, wapendwa, mawazo yako, hisia zako pamoja na tabia yako. Unaweza ukawa milionea kama hisia zako sio salama, hisia zako sio sahihi. Unakumbuka mwaka ule wa corona 2020, tajiri mmoja tena mchimba migodi mwenye pesa zake, wakati familia inajikinga kinga na corona wanajifukiza, yeye akaingia ndani akachukua pisto akaipiga mdomoni hapa, ikatoboa pa, akafa. Tajiri mmoja pale Mbeya, na walimtangaza, na bahati mbaya alikuwa ni Mwadvento. Sema hivyo, si unanielewa eh? Kwa manufaa ya vyombo vya habari. Alikuwa ni Mwadvento. Lakini nini kilimfanya afe? Wanasema eti alikuwa anadaiwa shilingi, ilikuwa milioni ngapi? Zilikuwa 10 zile, si ngapi? Wakati alikuwa na mamashine, ana majumba makubwa pale Mbeya, yani angeweza kuuza tu nyumba moja tu upande akalipa deni. Shida ilikuwa iko wapi? Mimi nimesema, hey, iwe nadaiwa, iwe nafanya nini, wamedaiwa wengi, mimi sio wa kwanza. Usife kwa sababu ya kudaiwa. Mzee mmoja dokta pale Mwenge, ninasikitika, alikufa baada ya kusikia ya kwamba watu wamevamia eneo lake, watu wamevamia eneo lake. Alipopata taarifa akasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Swali, imewezekana haijawezekana? Imewezekana. Natamani mtazamaji uelewe ya kwamba likitokea jambo hakuna jipya, maandiko yanasema chini ya nini? Ya jua. Walishanyang'anywa maeneo watu wengi. Mzee Nehemia Kikiwa, mchungaji mstaafu, tukiwa wadogo tulikuwa tumuelewi, leo ndo tunamuelewa. Kastaafu toka 2010 mpaka leo anadunda. Kuna mwaka tukiwa Turiani, tulikodi eneo la kulima mpunga. Tukalima vizuri na tulipandikiza, sio kumwaga. Mpunga wa kupandikiza unavuna zaidi. Bwana, mpunga umefika ule muda wa kubeba mimba. Sijui mpunga ni nini wa kike. Wanasema umebeba mimba. Wanasikia unanukia hivi. Akatokea mtu mmoja pale, akafika, akasema hili shamba ni la kwangu, nililima mimi, nimepanda mimi, nimepalilia mimi. Hapo amesha na kutushtaki anaposema tunapita pita kwenye shamba letu. Baba akasemaje? Sawa, kama ni la kwako Mungu atanipa jingine. Kakaangu mkubwa, si tulikuwa wadogo, hakuelewa, akataka kupambana. Baba akasema acha tu, acha tu. Ule mpunga yule mtu hata hakuweza kuula, sababu muda wa kula hata hakuwepo. Na waliokuwa wanahusika walikuwa wanajua dili lote, hawakuweza kuugusa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoona yule wa kwanza Charlie, wakabakia Turiana wakasema Pastor Kikiwa mchawi. Baba anakuambia usigombane na mtu. Yaani eneo ni la kwako, Anakuja mwenyewe anakwambia ni la kwangu, na anajua sio la kwa. Akasema wanangu, tumwache tumpambanishe na Bwana. Kuna mambo umpambanishe mtu na Bwana. Haleluya. Usipambane mwenyewe, utakufa. Ukifa nani kapata hasara? Ni wewe au unayepambana naye? Bwana atusaidie. Sisi ni mawakili wa rasilimali zote za Mungu. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba katika rasilimali ni pamoja na mawazo, pamoja na hisia, pamoja na muhemko. Tawala muhemko wako, pamoja na tabia, tawala tabia yako. Tumeitwa kupokea sio tu vipimo vya uwakili vya kimwili, bali pia vya kiakili, kama vile Ellen G. White anavyosema, tunapaswa kutumia kila mbinu ambazo Mungu ametujalia kwa ajili ya kutawala na kukuza fikra zetu. Kuza fikra yako, tawala fikra yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiache mtu akuchezee chezee tu kwenye akili. Akichezea mwili utaenda hospitalini, utatibiwa, utafanyaje, utapona. Akichezea hapa umeisha. Mama, usimruhusu mume wako kuchezea akili yako. Baba, usimruhusu mke wako kuchezea akili yako. Jifunze kupotezea. Bwana Yesu asifiwe. Mawakili wa mawazo. Wapendwa, sisi ni mawakili wa mawazo. Afya ya akili kwa sehemu inategemea jinsi tunavyochakata mawazo. Unawazaje? Kwa mfano, wasiwasi. Tunaweza kujishughulisha na masuala ambayo ni muhimu kwa maisha yetu na ya wale wanaotutegemea, wanaotupenda. Tunaweza kuchukulia na kujadili ufumbuzi unaowezekana. Achana na kushughulika na mambo ambayo hayawezekani. Hayawezekani, yaache, tulia, limeshashindikana. Yanayowezekana songa nayo wapi? Mbele. Ndio maana niliwaambia hivi, jifunze kujua unapata ushauri kutoka kwa nani. Kipindi mke wangu akiwa anaumwa, nilisema simu nikipokea tu, mtu akianza tu na mashaka, nakata simu yake. Ila anayenipigia kusema Mungu yupo, kuna waliopona, huyo namsikiliza. Na nikamwambia mke wangu, usipende kusikia mtu anakuambia unajua kuna mtu fulani aliugua mahali fulani akafa, mwingine aliugua sehemu fulani tatizo hili akafa. Mwambie toka, mimi sifi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie toka, mimi sifanyaji. Unaporuhusu ndivyo unavyokufa. Unaporuhusu ndivyo unavyokufa. Wasikilize ambao wanaishi. Nakumbuka kipindi kile nilifanikiwa kumpata dada yake mmoja wa Togolani hapa, Mama Nyika aliyoko Mwenge. Akasema, Pastor, mimi nilipata changamoto hiyo mwaka 85 na dunda mpaka leo. Nikasema wewe ndio utakuwa rafiki wa mke wangu. Nikamwomba mama, naomba utumie gharama yote uje hospitali uongee na mke wangu. Akafika akaongea naye, akamwambia mimi nimepitia yote uliyopitia wewe na dunda. Na mama ni mjasiriamali, anapiga hela, tengeneza hela. Nikampata mwingine daktari wa muda mrefu. Hao ndio nawatafuta. Usipende kusikiliza walioshindwa, sikiliza walioshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuza afya yako ya akili. Mfano mwingine wapendwa, ni mawazo hasi. Mawazo hasi. Leo kuna vijana kwa sababu ya ndoa za baba, ndoa za wazazi wamekata tamaa. Anaingia kwenye ndoa lakini ameshajiandaa kupambana. Kwa nini? Ameona ndoa zilizotangulia zimekuwa na changamoto. Kwa kama ni mwanamke, kama aliona ndoa ya mtu aliyetesa mke wake, anaingia anajiandaa kuto kuteswa, na ndipo anapopata mateso. Hivi mnanielewa? Unajua watoto wengi waliofiwa na wazazi wao wanapotunzwa na mama mdogo, mama wa kambo, kuna baadhi ya mambo hata sio tatizo, ila anakwambia mama yangu angekuwepo asingenituma hivi. Jamani, mama yangu angekuwepo, mama yangu angekuwepo. Ni tatizo. Tatizo liko wapi? Liko hapa. Watoto wengi wa kambo migogoro yao iko kichwani. Mawazo hasi, mawazo hasi.
Tunaweza kuchukulia na kujadili ufumbuzi unaowezekana. Tunafanya hivi kwa namna halali kabisa, lakini fikira hizi zinapolazimisha huku zikitia chumvi kufanikiwa na mambo yanayowezekana kutokea, basi tunavuka mipaka na kuingia katika uwanja wa wasiwasi ambao hausaidii kitu, bali unaweza kuwa na kichocheo cha mashaka, dukuduku. Aina hii ya kuwaza ni lazima ikataliwe mapema sana katika huo mnyororo wa fikira kadri iwezekanavyo. Yaani ukiona wazo linakuja la kushindwa, kataa, piga magoti, omba. Kuna watu nasikia tu bati limelia tu, Sumbawanga hii. Nimehamia tu Sumbawanga, angalia kwenye bati, kwenye dari huko kuna milio milio, kumbe enda panya tu wako katika mawindo yao. Tayari umefikiria umetumiwa mchawi. Mawazo hasi. Hii zahama ya kifedha haitakoma. Mawazo hasi. Anakwambia hivi tulivyo sisi, uko wetu wote ni shida tu, shida tu, shida tu. Yaani ndio hivi hivi uko wetu wote. Ukimwangalia John, ukimwangalia Peter, ukimwangalia na yule naye, yaani uko wetu sisi ndio hivi hivi. Hii zahama, changamoto ya pesa haitakusikia, ikemee kwa jina la Yesu. Sidhani, angalia mawazo hasi hayo. Sidhani kama nitashiba, sidhani. Kapewa tu chakula kwenye sahani. Sidhani kama nitashiba. Si ule kwanza afu usishibe. Mawazo hasi. Mkuu wangu mpya wa kazi, nikimwangalia naona kama vile atanitengenezea mazingira magumu katika kazi. Mawazo hasi. Na mawazo hasi ndio ambayo yanasumbua hata taifa la Tanzania. Baada ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kulala usingizi wa mauti, mawazo yakaanza hasi. Mwanamke ndio amekuwa rais, mwanamke jamani, mwanamke tutafika wapi? Mwanamke, mawazo hasi. Kitu namshukuru Mungu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana na kazi inafanyaje? Inaendelea. Ondoa mawazo hasi. Hata kama watu wakikunenea mawazo hasi, wewe tazama, kuwa na mtazamo chanya. Kuwa na mtazamo chanya. Mawazo hasi ya watu waachie watu. Wewe songa wapi? Mbele. Katika hili nampongeza sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kelele zinapigwa, anasonga mbele, tunayaona maendeleo, tunaona kazi inakwenda. Tuendelee kumwombea rais wetu, ndiye Bwana aliyetupatia. Watu hawajui kwamba hakuna inayotokea chini ya jua bila Bwana kufanya, kuachia litokee. Halipo chini ya nini? Ya jua halipo. Tazama hasi. Watu wengine wanatumia aina hii ya mawazo katika hali nyingi, hali mbalimbali. Kwa miongo kadhaa, maandiko ya kisaikolojia yameonyesha kwamba watu wanaochagua aina hii ya mawazo wako hatarini kupata mfadhaiko. Wenye mawazo hasi wako hatarini kupata nini? Mfadhaiko. Hali ya kujawa na mawazo fulani, kujawa na wazo fulani linalokusukuma na mwenendo wa wasiwasi kuliko watu wote kwa ujumla. Hiyo hali ni hatari. Wewe umekaa sehemu, kijiji hicho hicho, wenzako wanaishi, wewe unakuwa na wasiwasi. Naweza nikavamiwa, mbona wenzako hawavamiwi? Naweza nikafa, mbona wenzako hawafi? Wapendwa, mimi kama wakili wa mawazo yangu ni lazima nitafute namna ya kuondoa mawazo potofu, mawazo hasi, mawazo yanayoweza kunichafua, niyakemee na kuyaondoa katika jina la Bwana. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu ninaweza kuweka mawazo yangu katika maudhui yatakayostawisha fikra zangu. Wafilipi 4 fungu la 8, maandiko yanasema, Wafilipi 4 fungu la 8, hatimaye ndugu zangu, Mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa njema yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya, haleluya. Mwisho, ni muhimu zaidi mpangilio mbaya wa mawazo usiachwe kuendelea katika maisha yetu, sababu unaweza kukuondolea maadili mema. Ndio maana Yesu alidokeza aliposema katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 19 na 20, Yesu akasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Sikiliza, linda sana mawazo yako hapa kichwani. Wapendwa, sisi tumawakili wa mihemko. Mihemko tumawakili, na tutaulizwa mihemko yetu, je, ilikuwa salama? Mihemko yetu, je, ilitusogeza karibu na Bwana au ilitupeleka mbali na Bwana? Kwa kawaida mihemko inasababishwa na mawazo. Ndiyo maana zoezi la kutawala mawazo yetu ni muhimu sana ili kuepuka kubadilika badilika kwa hali ya kuchochea hali ya afya. Mawazo ndio yanaita muhemko. Wakati mwingine mihemko inaweza kusababishwa na watu wengine, mihemko au mazingira, na wakati mwingine hata bila sababu inayojulikana unakuta mtu amehemka. Hata wakati inaposababishwa na hali ya mambo, kama wakili wa mihemko, ni lazima nijifunze jinsi ya kusimamia na kubadilisha mihemko hasi na kuifanya iwe mihemko chanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza pia kufaidi kwa kujifunza jinsi ya kustahimili uzoefu wa mihemko wenye maumivu. Unastahimili maumivu, unavumilia, ambao unaweza kuepukwa kwa kuchagua mtazamo wa tumaini katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu chenye msaada katika kushughulika na mihemko ni kitabu cha Yohana sura ile ya 16 fungu la 20 hadi 21. Ni kifungu cha msaada. Katika kifungu hiki Yesu anashughulikia swala la kutendewa, swala la kutendewa isivyo haki katika maisha, kama vile wanafunzi wake walivyonyanyaswa na kufanya matendo, walivyonyanyaswa kwa kufanya matendo mema. Yesu aliahidi kwamba huzuni yao itageuzwa kuwa furaha. Unaponyanyaswa, tambua ya kwamba huzuni yako Bwana hatimaye ataigeuza kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lipo tumaini. Alitambua kwamba kutakuwa na huzuni, lakini anawahakikishia waumini kwamba msaada utapatikana, akilinganisha adha hiyo na uchungu wa mwanamke azaapo, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Yesu alifahamu kwamba huzuni nyingi ya mwanadamu inatokana na mihemko yenye maumivu ya wakati uliopita, na anatuhakikishia kwamba kumbukumbu za zamani zisizokuwa nzuri zitafutwa mbali, zitafutiwa mbali, zitafutwa. Pamoja na kwamba huzuni wakati mwingine ni muhimu, Na maumivu wakati mwingine yanakuwa na maana. Yesu anatuelekeza katika furaha atakayowapatia watoto wake hapo atakaporudi, na kwamba hakuna atakayeweza kuondolewa hiyo furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mawakili wa tabia zetu. Tabia nyingi ni matokeo ya mawazo na hisia. Hivyo ni muhimu kutawala mawazo. Baadhi ya tabia pia huongoza katika kuvurugikiwa akili na mhemko, na kwa hiyo huamsha matatizo yanayoandamana na saikolojia. Hebu tutupie macho uraibu. Mtu aliyeshikika katika uraibu anapoteza uwezo wa kutawala akili yake. Matokeo yake ni hamu, na matokeo yake ni ulazima, matokeo yake ni hatia, matokeo yake ni kudhalilika. Yaani anashindwa kujitawala. Utakuta tu sasa kama alikuwa anavuta sigara, yeye ni sigara, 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 bangi, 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 ulevi ni ulevi, ulevi, ulevi. Kurudia rudia na kusababisha mwili kuzoea aina ya kilevi na hivyo kukomaza uraibu, hali ambayo humsababisha mtu matatizo makubwa yeye pamoja na wapendwa wake, hata katika jamii kwa ujumla. Yaani tatizo langu mimi linaweza likapelekea familia yangu yote ikaathirika. Nyie mnaelewa? Kuna watu wamejiua, baba na mama anachanganyikiwa, sababu kuna mtu fulani alishindwa kutawala hisia zake, akasema bora nife. Lakini sio, jamii pia inahangaika. Jamii inahangaika. Wengi wanaamini kwamba hawawezi kuwa wahanga wa uraibu, wakidhani kwamba ni kwa sababu tu ya kutumia pombe na madawa ya kulevya. Lakini mtazamaji, naomba nikueleze ya kwamba upo uraibu wa tabia, kama vile tabia ya kutazama picha za ngono. Leo watu wengi wameathiriwa na uraibu wa kutazama picha za ngono kiasi kwamba imefika hatua kama ana mume au kama ana mke hawezi chochote. Uraibu, uraibu. Lakini pia kuna uraibu wa kucheza kamari, uraibu wacheza kamari, uraibu. Kuna uraibu, wapendwa, wa kutazama mipira. Wanaume, wanaume, yaani unakuta tena anatamani atazame akiwa na watu peke yake. Nyumbani kuna skrini, kuna TV, lazima atoke aende kwa jirani, mahali ambako watakuwa wamekuwa wamejaa watu wengi, na mpira unaopigwa unashangaa, naye ananyanyua huku, utafikiri atasaidia kufunga. Uraibu, uraibu, uraibu wa kutazama filamu. Kuna watu wamefungwa na kifungo cha filamu, yaani yeye ni filamu tu, filamu tu, nao ni uraibu. Wapendwa, upo uraibu wa namna nyingi. Bwana atuokoe. Kuna uraibu wa magemu ya kwenye internet, uraibu wa magemu ni hivi tu. Mwingine hata leseni hana, ila kwenye kompyuta yake anaendesha gari, tena anaenda spidi kali sana. Mi dereva nimeendesha vizuri. Uraibu kucheza magemu ya kwenye internet. Mtu anapokuwa amedakwa anapitia uzoefu ambao karibu unafanana. Yaani anadakwa na mambo ya uraibu wa, iwe ni mipira, uraibu wa kamari, uraibu wa picha za pornography, uraibu wa kuangalia filamu, uraibu wa maigizo. Anafanana kabisa na wale walio na uraibu wa pombe na madawa ya kulevya. Kila kitu katika maisha kilicho muhimu, kama vile aina fulani ya chakula, kama vile aina fulani ya kazi, kama vile fedha, kufanya manunuzi au internet yoyote, hivi vinaweza kujenga uraibu kama vikitumiwa kupita kiasi. Kila jambo liende kwa nini? Kwa kiasi.
Ni kweli kwamba afya ya akili ni rasilimali kama vile tu afya ya mwili ilivyo, au talanta au fedha au hata vitu vingine ulivyo navyo. Vyote hivyo vimewekezwa kwetu na tutavitolea hesabu. Ni lazima tuelewe jinsi ya kuvikuza na kuviendeleza, jinsi ya kuvifurahia na kuvileta katika utumishi wa Bwana ambao ndio utumishi wa wanaume na wanawake wetu, kama vile Petro alivyoandika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 fungu la 10. Wapendwa, tamko langu la dhati ni kuanza tabia moja mpya yenye afya ili kumtumikia Mungu kwa namna iliyo bora zaidi. Nikiwa na akili yangu timamu, ninakusudia Bwana anisaidie nianzishe tabia fulani njema kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kumbuka, hakuna afya bila afya ya akili. Hakuna afya. Kumbuka, utendaji wa kidini kama vile kusoma Zaburi na Mithali katika Biblia unaweza kutusaidia kuondoa mawazo yasiyotakiwa na kuendeleza utulivu na mihemko chanya. Soma Zaburi, soma Mithali, utapona. Haleluya, haleluya. Jioni leo mtazamaji, nanyi waumini wa kanisa la Sabato Jangwani, Bwana atusaidie. Afya ya akili ndio afya mama, afya ya akili. Na leo tumekumbushwa kuwa mawakili wa afya ya nini? Ya akili. Niwaalike kwa ajili ya maombi. Leo tumwombe Mungu atusaidie. Kwanza atusaidie kutambua mtu aliye mgonjwa kiakili hajitambui. Akitembea anaona wenzake wote wana makosa. Kama ni mume anaona mke wake anakosa siku zote. Kama ni mke anaona mume wake anakosa siku zote. Yaani kulalamika tu. Mama nyumbani anampigia mamake mzazi. Yaani ni shida, ni shida. Haoni jema lolote. Ukiona huoni jema lolote ni dalili ya kwamba wewe ni mgonjwa. Haiwezekani mke wako akakosa jema hata hili. Mume wako akakosa jema hata hili. Watumishi wenzako wakakosa jema hata hili. Wale ambao tumefanya human resource tunatambua kwamba kila mtu akiwekwa mahali sahihi anaweza akafanya vizuri. Kila mtu kama atapewa fursa ya kwenda kunoa taaluma yake anaweza. Hakuna asiyeweza. Halo, hakuna. Ukiona Pastor Kikiwa ameshindwa, inawezekana yeye ana karama ya mawasiliano. Wewe umemwambia sasa utaenda kuwa polisi. Halo, unategemea nitaweza? Alafu nikishindwa unalalamika. Kosa ni la kwangu, ni la kwako. Hata katika ndoa, mke wako ana karama zake, ziache zitumike. We baba fanya za kwako. Kwa pamoja mtajenga nini? Familia. Ile tabia kusema mimi sipendi sana hii, haupendi wakati ndivyo mke wako anavyovipenda, na sio dhambi. Yaani vile ambavyo sio dhambi na ni mapenzi ya mke wako, muache, usipambane naye kwa sababu naye sio vya kwake, amevikuta ndani yake. Haleluya. Mume wako, kuna mtu mmoja akamwambia mimi sipendi kweli, yani mume wangu huyu anahangaika boda boda boda. Nikamwambia alikuchumbia akiwa nani? Akiwa boda boda. Yaani umechumbiwa na mwanamume akiwa boda boda. Sasa hivi unasema sasa inakuwaje? Anapobeba watu wanamkumbatia. Wewe mwenyewe ulipobeba kipindi cha kwanza ulimkumbatia. Ndipo baadaye akakutongoza. Sasa hivi ni mke wake. Muombee tu awe mwaminifu. Haleluya.
Na ili awe mwaminifu, fanya mambo nyumbani vizuri ili akikumbatiwa na mtu yote kule asisikie chochote, ahisi kama tu amekumbatiwa na kenge. Hivi unajua nyinyi Adamu alisemaje? Adamu alipoona wanyama akasema huyu kenge, huyu simba, huyu mjusi. Alipoletewa Hawa akasema sasa huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa nani? Hivi tunaelewana kina mama? Basi tutakwenda kwenye maombi. Kuna mambo gani ya kuombea? Tuendelee kuombea safari ya waombolezaji ambao wanaelekea Mwanza. Safari ya Mwanza sio fupi. Bwana aendelee kuwapatia neema ya safari. Lakini pia tuendelee kuomba faraja. Msiba mmoja unaweza ukazaa msiba wangapi? Wa pili. Yaani kuna watu wanakufa kwa sababu ya kushtuka. Bwana awafariji. Jambo gani nyingine la kuombea wapendwa? Tuendelee kuombea wapendwa jengo letu hili Malumalu. Hatuombei malumalu mzee wa kanisa, tunaombea hela. Bwana atupe hela na atupe moyo wa kutoa nini? Hela. Bwana alete pesa kwa waumini wa kanisa la Jangwani, na wakishapata pesa wazilete. Hata hivyo wana tabia ya kuleta, ndio maana kanisa limefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alete pesa. Pia tuendelee kumwombea pia na mchungaji wetu akiwa masomoni. Shule sio nyepesi. Shule sio nyepesi. Sisi ambao tumeamua kusoma maisha yote. Mimi nimeamua kusoma maisha yote. Kajana nilimaliza, mwaka huu tena naona nakaribia kumaliza masters nyingine, nabakiza research. Na nikipiga hiyo nataka nianze PhD mapema sana kwa neema ya Mungu. Namtia moyo pia mheshimiwa mzee na naye aingie kwenye PhD. Lakini naye alimaliza mwaka huu. Sijui kama Jangwani mlimfanyia mahafali au hakuwaambia. Wewe unawaambia ili wakufanyie hata pongezi masters ya Human Resource Management. Mimi nimaliza mwaka jana. Tumuombe mchungaji wetu. Lakini pia tuendelee kuombea kazi iliyoko mbele ya kanisa. Hivi tunavyoongea kule ACT session inaendelea, itaisha leo, hapa kwetu wiki ijayo. Bwana aendelee kuipanga kazi yake, na akiipanga sisi tunyamaze. Haleluya. Haleluya. Baada ya kusema haya, ninaomba siku ya leo, ananikumbusha kitu cha muhimu sana. Nilikuwa na mwenyekiti wetu wa jimbo muda sio mrefu hapo kwenye kutengeneza kipindi fulani, na amepata wito wa ghafla, anasafiri usiku huu kuelekea Morogoro kwa ajili ya vikao vya muhimu sana. Tumuombee neema ya safari. Tumuombee neema ya safari. Ya sasa nimegundua kanisa la Jangwani ukiita, usipotaja mtu kuja kuomba hawaji. Kwa sasa mnanipa kazi ya kumwomba Roho aniongoze watu wa kuomba leo. Mwakyusa mbeba mtoto, mke wako yuko wapi? Yupo. Mkabidhi mtoto uje hapa uombe. Uje sasa. Leo namuona Togolani. Togolani uje. Togolani wewe utaomba kwa ajili ya safari ya askofu. Bwana mpatie neema ya safari. Mzee Mwakyusa wewe utaomba kwa ajili, wewe wa safari utaombea pia safari ya waombolezaji kuelekea Mwanza. Lakini utaombea pia msiba huo uishe salama. Shetani ni hatari sana. Huwa anapenda kutafuta kujitukuza asipate nafasi. Mzee Mwakyusa wewe utaomba kwa ajili ya session iliyoko mbele yetu, utaomba kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa. Mimi nitaomba tu kwa ajili ya Mungu kulinda hisia zetu, kulinda akili zetu. Na kama kuna mahali akili zetu zimeathirika, Bwana aziguse juma hili, na Bwana azitibu juma hili, na Bwana aziponye. Tupige magoti.
Tunaomba. Baba Mtakatifu na Mungu wa mbinguni, asante kwa neema yako kubwa uliotupatia ya kuhudhuria katika hekalu lako jioni ya leo.
Tunasema asante Bwana kwa sababu wema wako ungali ukionekana katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu pia kama kanisa unaendelea kutupatia mafundisho yako kwa namna mbalimbali. Tafadhali Yesu, katika vipindi hivi zungumza nasi kwa namna ya pekee, kila mmoja wetu akapate nafasi ya kutengeneza maisha yake kwa ajili ya umilele. Wakati shetani anapambana na ndoa zetu, wakati shetani anapambana na uchumi wetu, wakati shetani anapambana na vijana, wakati shetani anapambana na waumini, Yesu tusimamie, kwa maana tumekuchagua wewe. Wapo marafiki ambao wameelekea kule Mwanza kwa ajili ya msiba uliotokea. Tafadhali tunaomba ukawe mbele yao, kawe msimamizi wao, kawe kiongozi wao. Yesu, kila wanapotembea wakauone mkono wako na jina lako likainuliwe watakapokwenda na kurudi salama. Mchungaji wetu, kiongozi wetu wa jimbo anapoelekea Morogoro, tafadhali Yesu kamtangulie. Tunaamini ya kwamba anakwenda kuifanya kazi yako. Si hivyo tu, tunaamini ya kwamba tukikuita utaitika na utatenda makuu katika safari hiyo. Tumekuita Bwana, tunaomba ukamtangulie, kamzidishe ulinzi wako kwake, kazidishe ulinzi wako katika safari yote. Tunaomba Yesu akarejee salama nasi tukalisifu na kulinua jina lako. Saa hii maombi yanayoendelea kwa kila mmoja wetu, sikia kuomba kwetu na ukajibu sawa sawa na upendavyo. Bariki kanisa lako, bariki watu wako, kwa maana tumeomba tukiamini kwa pendo lako Yesu. Amina.
Baba Mwenyezi Mungu, Yehova wa milele, asante kwa ajili ya maombi ya mtumwa wako, asante kwa ajili ya maombi ya watumwa wako wote ambao jioni ya leo tumejinyenyekeza kuzungumza nawe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jioni ya leo na katika juma hili umekubali kuzungumza nasi. Hebu Bwana, yale ambayo umekusudia tuyapokee na kuyafanya maisha yetu tutembee upya Bwana, yakadhihirike na Roho yako Mtakatifu akazungumze nasi kwa nguvu ya pekee. Mtumwa wako ameendelea kunena nasi, endelea kumtumia kwa namna ambavyo umekusudia. Lakini jioni ya leo Bwana, tunaomba kwa ajili ya kazi kubwa ambayo inaendelea katika jengo hili. Kuna ujenzi wa tarazo, watumwa wako wakifanya kazi kwa namna mbalimbali, kila mtu katika jukumu lake. Hebu Bwana katubariki kwa ajili ya fedha ambayo inaletwa hapa kwa kazi yako ikapatikane, ili kazi hii ikazidi kukamilika na jengo lako likaweze kuonekana kwa namna Bwana ambavyo umeikusudia. Jioni ya leo Bwana, tunaomba pia kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imeendelea katika conference na field kwa ajili ya kupanga kazi yako kwa viongozi ambao umewakusudia wasimamie kazi yako. Bwana, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi ambao pia katika field yetu tarehe 5 mpaka 7. Mipango hii yote tunaileta mikononi mwako. Endelea kuisimamia na kuiandaa na kuiratibu kwa kutumia watumwa wako kwa namna ya pekee ulivyokusudia. Jioni ya leo Bwana, tunakualika usituache, ukatembee nasi. Ombi langu kubwa, maisha yetu yanakuwa na ukomo na wakati fulani yanapita, lakini Bwana utukumbuke katika ufalme wako ujao. Nikiomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, ninaungana na watumishi wako watakatifu wako kuendelea kuleta mahitaji yetu. Ninafahamu ya kwamba sikio lako si zito wala mkono wako haukupungua. Ndio maana tunakuja mbele zako Baba. Ninakuja nikijileta mimi binafsi, nikileta familia yangu, ninakuja nikimleta mtazamaji, nikiwaleta waumini wa kanisa la Jangwani, mtu mmoja mmoja, baba huyu, mama huyu. Leo tumegundua ya kwamba sisi tu mawakili wa afya ya akili. Tusaidie. Somo la leo liweze kuwa sababu ya badiliko katika mitazamo yetu, sababu ya badiliko katika mawazo yetu, sababu ya badiliko katika hisia zetu. Yesu tawala mawazo, Yesu tawala hisia, Yesu tawala mihemko yetu, Yesu tawala tabia zetu, kwa sababu tumegundua ya kwamba bila wewe hatuwezi. Baba wa rehema, Inawezekana yupo mama hapa anaumia, anapitia mapito magumu. Yesu kuwa pamoja naye, muonyeshe matumaini, jifunue kwake, uso wako muangazie, atambue ya kwamba yeye sio wa kwanza. Hilo jambo ni la kawaida, aliache mikononi mwako. Inawezekana yuko baba anapitia machungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama machungu yake, msaidie, mwambie ya kwamba ni ya kawaida, wewe unayaweza, akuachie wewe. Wapo vijana, watoto ambao wengine mpaka tunasikia taarifa, wengine eti migogoro ya baba na mama imepelekea hata wapoteze maisha. Baba, ninakusihi katika masaa haya, kama yupo mtu ambaye anahuzunika, amepoteza matumaini, Yesu kuwa tumaini lake. Tunapotoka katika ibada hii, tunaamini ya kwamba tunainuka tukiwa na matumaini, tunainuka tukiwa tumepokea mahitaji yetu. Kama kuna mgonjwa, tulileta wagonjwa siku ya jana, tunaleta tena leo. Yule ambaye amepata tatizo, hata anapata shida ya kutembea, Baba, gusa pingili zake za mgongo, gusa nafsi zake. Yesu unaweza, unaweza. Hata yule ambaye alikuwa anajisikia vibaya, endelea kumfanya ajisikie vizuri. Na kama kuna yeyote ambaye anaumwa, anapitia uzoefu fulani ambao hatujui, Yesu, tunawaleta watu wote hawa kwako. Juma hili liweze kuwa juma la baraka, juma la uponyaji, juma la suluhisho, kwa sababu tuko miguuni pako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Haleluya. Tumefikia mwisho na tunaelekea kuondoka, lakini niseme mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza, tunamshukuru mchungaji sana kwa ajili ya ujumbe anaoendelea kuleta